Salamu zikufikie na amani iwe juu yako wewe mtazamaji wa Wispoti TV. Matumaini yetu buheri wa afya kabisa. 30 tarehe mwezi wa 4 mwaka 2026. Nipo na Samueli asubuhi ya leo, na hii ni mara baada ya mchezo ambao yeye mwenyewe kwa kinywa chake alisema weka jiwe, mi naweka shilingi 10,000, Young Africans lazima aifunge Simba Sports Club. Lakini tunavyozungumza, bingwa kombe la Muungano kwa mwaka 2026 ni wekundu wa Msimbazi, Simba ndio wanaotamba hii leo. Jezi ni nyekundu zimetawala hususan katika maeneo haya ya Kariakoo. Nijue hali yako iko vipi Samuel?
Ah, niko salama kabisa.
Ila mbona kama una ubaridi au hali ya hewa kaka?
Hii hali ya hewa tu ya Dar es Salaam leo kuna ubaridi.
Sio kwamba Kaka, haiwezi ikawa hali ya hewa ya Dar es Salaam.
Hapana.
Dar es Salaam mvua inanyesha, lakini joto lipo pale pale. Sasa umenyong'onyea leo kulikoni kaka?
Tupo kando kando mwa bahari. Upepo baridi pia lazima ituvae.
Lakini bahari kwa hapa tulipo Kongo na Mkunguni, mpaka kufikia ule upepo kidogo unakuwa umepigwa pigwa na majengo, kwa hiyo unakuwa umechuja fulani.
Upepo unafika hadi Buguruni kaka.
Sasa hiyo inatokana na kulipoteza kombe mbele ya mtani au inatokana na nini?
Ah, hapana. Kulipoteza kombe mbele ya mtani haliwezi likatutia ubaridi na unyonge kiasi hicho. Kwanza niwapongeze wachezaji wa Young Africans, wamecheza vizuri sana. Dabi hii imekuwa tofauti na dabi ile iliyopita. Lakini pia niliwahi kukwambia Jafet, timu yetu ya sasa hivi haiko fiti kwa 100%. Kama tukicheza tunacheza kwa kuchagua vipindi. Ulitazama kipindi cha kwanza tulishambulia sana, pengine tulikuwa na uwezo walau hata wa kupata goli, lakini umakini kwa watu waliopata nafasi, kuna nafasi alipata Dube alikosa, kuna nafasi alipata Mwamnyeto ya kichwa ile akakosa, lakini hata kipindi cha pili Depu pia alipata nafasi akakosa. Ni umakini tu na mistake moja iliyopatikana kipindi cha pili kwenye dakika za nyongeza zile 30. Chama katumia uzoefu wake, katumia ukubwa aliokuwa nao, alikuwa na uwezo wa kushuti pale pale, alikuwa na uwezo hata wa kusogea kidogo, lakini akamsubiria mpinzani afike, kajitegesha, kaguswa, kaanguka, penati. Kwa wala sio ushindi ule wa kututoa kabisa kwenye mbio kusema kwamba Yanga sasa sio bora kuliko Simba, hapana, sio hiyo.
Utofauti ama nini kimefanya mchezo ukachukua muda mrefu zaidi? Umeshindwa kuamulika katika kipindi cha 45 za kipindi cha kwanza, cha pili na mpaka nyongeza ya 30 ndo inakwenda kutendeka madhambi na inamnufaisha Simba Sports kupata penati na kubeba kombe. Nini kimekuwa cha tofauti? Mizani ili balance kiasi cha kunyima mbinu ziliwiana ama ilikuwa nini hasa?
Hamasa. Yaani ukiacha mbinu, Simba wamecheza na hamasa kubwa kwamba ndo nafasi hii tulioipata ya kumfunga Yanga, lakini pia inawezekana ndo kikawa kikombe hiki hiki kwenye kabati lao walichokipata. Walikuja na hamasa kubwa sana. Yanga tumecheza kwenye ubora wetu ule ule, mwalimu alijaribu ku maintain ule umachachari wa Simba. Kivipi? Utaona kipindi cha kwanza tulianza na yao nyuma, kipindi cha pili akaingia Mwamnyeto, kwa sababu Simba tunawasema vibaya, lakini kaka, Simba wakija wakiwa wanakuja kwako wanakuja kweli kweli na wana kasi kweli. Kishabiki hauwezi ukawabeba muda wote, hapana, lakini wana timu nzuri. Kwa Pedro aliona madhaifu yetu mbele ya Simba na akajaribu kuyafanyia kazi, na nimpongeze, alisoma vizuri Simba. Tuliweza kumaintain kucheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Simba wakitukosa na sisi tunawakosa. Tulicheza ile, yani ule ukubwa wa dabi tuliuonesha pale Zanzibar.
Hiyo ndo namna pekee kwamba Simba Sports sasa ukiibeba, umesema hamasa, ukiibeba hamasa hiyo, bado kuna shughuli pevu ambayo ipo tarehe 3. Hauoni kama hii inaweza ikawa imewapa morali zaidi kuelekea mchezo huo, au unadhani itakuwa imeongeza nini kwa upande wa Young Africans kupoteza kombe?
Kwa Simba wamepata morali kweli, watakuja na confidence zaidi ya waliokuja nayo, lakini ikiwa overconfidence pia wanaweza wakapoteza mchezo. Kwetu sisi kuanzia benchi la ufundi, wachezaji mpaka mashabiki, sio muda wa kujilaumu, ni muda wa kuangalia tumepoteza hiki, tunaenda kufanyaje mbele ili kuendelea kuchukua makombe yaliyobakia mikononi mwetu.
Na hilo ndo swala ambalo benchi la ufundi linatakiwa kufikiri
Benchi la ufundi linatakiwa kufikiri zaidi, tunaenda kufanya nini? Hii imeshapita, tumeshapoteza, tumekubali tumepoteza, tena tumepoteza vizuri, hakuna lawama. Tumeletewa refa ambaye kadi zake aliweka kwenye mfuko wa soksi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 hajatoa hata moja.
Kaka, lakini si mmekuwa mkizungumzia kuhusiana na waamuzi hususan kwenye dabi hizi wawe wanatoka nje, wa humu ndani ni kama wana vinasaba vinasaba na hivi vilabu, halijasaidia kwa namna yoyote ile.
Yaani waamuzi kutoka nje, Jafet, sijakataa, dabi nyingi sana zinakuwaga hivyo. Hata Misri waamuzi wao si bora, lakini ikifika upande wa dabi wanatafuta waamuzi kutoka nchi nyingine. Je, sisi waamuzi wetu wa ndani na waamuzi wale wa Kenya tofauti yao kubwa ni ipi? Yaani tupime kwanza hapo, waamuzi wa Kenya na waamuzi wetu. Arajiga nadhani alienda kuchezesha kama si AFCON ya wanawake, alienda pia. Waamuzi gani wa Kenya ambao waliperform kwenye ligi yao wakaitwa kwenda kuchezesha mashindano makubwa barani Afrika? Basi tungeletewa hata yule bora. Refa unaona kabisa kuna huyu kafanya faulo hii, faulo hii inastahili kadi walau ya njano. Sisemi vibaya, Damaro alifanya faulo mbili, ni mchezaji wetu, lakini faulo moja ilimstahili apate walau hata kadi ya njano. Refa kaminya filimbi, kadi zake kaeka mfukoni, katulia. Anakwenda kutoa kadi mbele kabisa huko, hata wachezaji wenyewe wameshachoka. Yaani kiasi kwamba leo ukimgusa mwenzako faulo ya kawaida itaonekana ni faulo kubwa. Hapana, tuletewe waamuzi. Dabi ya tarehe 3 anasema wataleta waamuzi kutoka Morocco, sio? Ndio ombi la TFF, bado hawajathibitisha, lakini tuletewe waamuzi wenye level hizo. Kama yule mwamuzi aliyotoka Misri akachezesha ile dabi tunamfunga Simba goli 2, waamuzi wa aina ile tunawaitaka, hata wa kwetu wajifunze kupitia kwa wale. Sasa hapa Mwinchui anajifunza nini kwa yule mwamuzi wa jana? Kutoa kadi.
Kwamba Mwinchui amemwacha mbali sana.
Na Mwinchui angekuwa Mwinchui angechezesha vizuri zaidi hata ya yule. Ingawa sasa hivi shabiki wa Simba hawezi kukwambia mwamuzi mbaya, na wale makosa yale ya kibinadamu yaliyotokea uwanjani juu ya mwamuzi hawezi akayasema, sio ameshapata matokeo. Lakini Yanga haina kawaida ya kuwalilia waamuzi kwenye dabi. Tukifungwa kama hivi tunakubali.
Sawa. Madhambi yaliyofanyiwa Clatous Chota Chama, unaona namna ambavyo Simba walikuwa wakilisaka goli la Young Africans ili kutuliza mioyo ya mashabiki, lakini kuleta furaha ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini kwa wao pia kuwaongezea kitu katika karia yao. Tukimzungumzia Clatous Chota Chama, moja ya mchezaji ambaye kapita kote Simba na Young Africans na baadaye aliondoka na kurudi, ni kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye tunaamini kwamba anakupa kitu sahihi kwa wakati sahihi, ama tunaweza tukalitafsiri vipi? Kwa sababu unapomzungumzia Clatous watu wanasahau masuala ya umri, watu wanasahau yaliyopita nyuma, lakini wanaangalia hichi kilichopo sasa mbele yao, na wanasimba wengi wanafurahishwa na kile ambacho jitihada zake ndani ya uwanja. Nini tunakishuhudia kwa Clatous?
Kwenye nchi yetu, miongoni mwa wachezaji tuliowahi kuwapata bora nchi kwa ujumla, yani kwenye ligi yote kwa ujumla, Chama ni miongoni mwao. Chama ana kisehemu chake kwenye hii ligi, yani ana sehemu yake, amefanya mafanikio makubwa. Shabiki yoyote yule huwezi ukabeza ubora wa Chama. Na jana ameonyesha tofauti ya mchezaji mkubwa na mchezaji anayeweza kuibeba timu kimaamuzi. Angekuwa mchezaji mwingine mwenye papala pale Ibasagee angeweza kushuti sawa, lakini Chama kasubiri, hapa nipo kwenye nafasi nzuri kiasi kwamba hata nikivutwa shati nikienda chini naipa faida timu yangu. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu mabegani. Isingekuwa tukio lile leo tungekuwa tumekwenda kwenye mikwaju ya penalty na lolote lingeweza kutokea, sio? Lakini yeye Chama exposure kubwa, experience, japo umri unaenda, lakini bado ni mchezaji mkubwa kaka, na hakuna mwenye level ya kumfikia Chama.
Kaka, hakuna mwenye level kwa hao waliopo.
Waliopo.
Unapima vipi?
Anza kwetu, nenda kwa Simba yenyewe, rudi na kwenye timu zingine 15 au 16 zilizopo kwenye ligi yetu. Niambie mchezaji gani? Hapana.
Chama unapima nini? Nini ambacho unazingatia kusema kwa ubora wa Clatous mpaka sasa tunavyozungumza hakuna mchezaji ambaye anafika kwake?
Ukiacha tu ubora wa kiuchezaji, yani ile skills aliyokuwa nayo, jinsi anavyochezea mpira sasa hivi Chama kadri muda unavyozidi kwenda ndio ubora wake tuseme unaongezeka. Sasa hivi Chama anacheza kama Max au zaidi, unamuona katika kila eneo kiwanjani, nyuma anarudi, anazuia, anasaidia defense kuzuia mashambulizi, katikati utamkuta anapushi mashambulizi, na mbele pia utamkuta anaenda kutafuta goli. Kadri muda unavyozidi kwenda Chama anazidi kubadilika na kuonesha ubora wake.
Tofauti na wachezaji wengine. Leo ukimweka Chama na Pacome, Pacome ndio star wetu, ni mchezaji mkubwa ambaye amefanya pia Yanga makubwa, lakini level aliyoyafanya haimfikii Chama. Chama hata ubora ukishuka kaka, awe ana ubora mbovu, lakini ana uwezo wa kukuamulia mechi.
Hiyo ndo tofauti ambayo
Tofauti ya Chama na Pacome hata na Okello, Chama na sehemu yake.
Wachezaji wa aina yake tukiwazungumzia ni wachezaji adimu, tunaweza tukasema hivyo. Nini kina unadhani huwa kinafanya kuwepo kwa wachezaji kama wa aina ya Chama?
Ukimtoa Chama, Simba waliwahi kuwa na Mganda mmoja hivi anaitwa Emmanuel Okwi. Ni wachezaji wanaokuja kwa nadra sana, talenti yao haipotei. Nadhani ni kipaji ambacho Mungu amewapa. Ya, kwa sababu wote wachezaji wote wanacheza mpira, lakini Chama anacheza tofauti na wachezaji wengine na anazidi kukonga nyoyo za mashabiki hata wa timu pinzani. Yaani unacheza unaangalia ni nani aliyesababisha goli, ni Chama. Hata mtu ambaye hakuangalia mpira ukimwambia hiyo penalti ilichezewa Chama hana cha kudoubt. Lakini ukimwambia alichezewa Libasse Gueye lazima atauliza ilikuwaje.
Kwamba lazima mtu aulize hapo kwa Libasse, kaka, imekuwaje?
Ilikuwaje, ilikuwaje? Chama ana uwezo wa kukudhalilisha kwenye boksi lako, ana uwezo wa kufanya hivyo.
Anakunyanyasa.
Anakunyanyasa, yupo kwenye boksi lako, utasema hapa anapiga, ashuti maybe afunge, anafinya beki kwenda chini, atapiga hapa beki alipolala, anainuka maskini ya Mungu anakufinya tena, alafu baada ya yeye kufunga atakwenda kutoa assist ya goli. Yeye ni bora kuliko tuseme viungo wote wa ushambuliaji wa ligi hii. Chama ni bora Tanzania na Afrika Mashariki, sio tu Tanzania.
Tanzania.
Ndio maana hata wakiona ubora wake lazima watamchukua, akishindwa kufiti anarudi kwenye ligi yetu, lakini bado anaendeleza pale pale alipoishia.
Unafikiri assessment hiyo imewafanya Simba wamrejeshe tena Clatous baada ya kuwa ameondoka?
Kwa kumuomba msamaha zaidi. Kwa sababu hata alipoondoka walisema mengi kaka. Mmechukua kiwete na tamanio la wananchi, tamanio la wanayanga ilikuwa asioneshe kiwango, ila walau awepo hata kwenye historia kwamba Chama huyo aliyefanya vizuri kule alipita na kwetu, kama ilivyokuwa kwa Emmanuel Okwi na Juma Kaseja pia.
Ila tu awepo
Yaani yule ni mchezaji mzuri ambaye kila timu inatamani kuwa naye kwenye kikosi.
wanaye. Okay. Kwa Simba aliona tumechezea almasi tukidhani kipande cha chupa, baada ya kukiuza ndo najua kumbe ile ilikuwa huyu kakiokota kakiuza, wewe unaona mbona almasi nimeipoteza.
Ilikuwa almasi.
Tukiachana na hayo tutazamie sasa namna ambavyo mwenendo wa ligi kuu tunarejea huku sasa mara baada ya shughuli zote kumalizika, sio mbali tu, ni tarehe 3, na tukizungumza tarehe 3 nadhani ni Jumapili. Kwa muda uliobaki na nafasi iliyopo, unadhani ugumu wa mechi utakuwa na namna gani?
Kwetu si Yanga, kwanza nishukuru Mungu baada ya mechi kuisha, na sijajua ripoti itakayotoka leo ama kesho kutoka kwenye benchi la ufundi. Sidhani kama tuna idadi kubwa ya majeruhi, ni ukiacha wale wale ambao kina Jobu pamoja na mwenzake ambao wana majeruhi ya kudumu ni Mzinze. Kwa hiyo kikosi chetu kipo vile vile kinakwenda kila mechi, yaani Yanga kila mechi utakapowaamsha tunakuja kucheza kwenye ubora ule ule. Tuseme kwamba twende tukafanye maandalizi kwa ajili ya dabi hii. Dabi iliyopita tuliyofungwa pengine ndo tumetumia kujiandaa kwa ajili ya dabi ya tarehe 3.
Okay. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maandalizi.
Sehemu tu ya maandalizi, ijapokuwa ingekuwa bora zaidi tungepata matokeo.
Kwa hiyo ule ubora zaidi sasa unahamia kwa Young Africans, kwa Simba Sports.
Unahamia
Sasa tunasema mngekuwa bora zaidi kama mngepata ushindi.
yani
Sasa ule ubora zaidi unakuja kwa
haukwenda kwa Simba.
haukwenda?
Simba amekuwa bingwa tu, lakini si bora. Yaani bora kutuzidi sisi? Hapana. Kwa ubingwa sawa, amekuwa bingwa,
Ila kwa ubora
anakaribia kufikia ubora wa Young Africans.
anakaribia. Ili afikie ubora wa Young Africans anatakiwa kuwa vipi?
Tukutane tarehe 3 itajulikana sasa.
Ndio itajulikana. Kwa hiyo ile ndio mechi ya mzani kujua nani zaidi ya mwingine.
Nani zaidi nani bora, kwa sababu ile mechi ilikopo kivyovyote vile lazima mtu mmoja afungwe, yaani ilikuwa haina option nyingine.
Nimeona bado sehemu ya Masahara ikiwepo katika ubingwa ambao wameupata ama ushindi walioupata wa kombe la Muungano. Ahmed Ally anazungumza kwamba wanadedicate ushindi huo walioupata kule wa kombe la Muungano kwa Wilson Oruma. Ni kama wanataka kutonesha vidonda ambavyo vinaonekana kuanza kupoa.
Hiyo sasa ndo ladha ya utani wa jadi inapokuja. Lakini sidhani kama pia hata Yanga wenyewe mpaka sasa hivi bado wamelishikilia hilo swala. Sidhani kama wataendelea kuwekea mkazo hii ligi yetu kivyetu vyetu kama. Yaliyotokea sidhani kama tutaendelea nayo.
Yameshapita.
Hayo yameshapita. Ukija kulisikia basi itakuwa kwa engo nyingine. Oruma huyu niliona clip anamsifia Pacome amekuwa, yani tumuombee Pacome kwenye nchi akipata majeraha, kwa sababu ukipenda mpira lazima umpende na Pacome. Ndio utajiuliza sasa imekuwaje? Ndo soka letu lilivyo.
Mbona mambo yanabadilika haraka haraka sana.
Mpira wetu ndo uko kipekee sana kaka.
Bana Samuel, tumegusa maeneo mengi, lakini kwa uchache uchache kwa kadri ambavyo tumeweza kuyaangazia. Pengine neno lako sasa ni lipi kwa wadau wanaokutazama, lakini kwa wana Young Africans, sababu wewe pia ni sehemu ya wananchi?
Kwanza mashabiki wa Simba wajiamini, waache uoga. Niwaambia waniletee jiwe tu, hakuna hata mmoja aliyojitokeza.
Hakuna ile, ina maana 10,000 yako imesalimika kaka.
Yaani ipo bado. Sasa nawasubiria tena tarehe 3, hii itakuwa inaongezeka. Tarehe 3 itakuwa 20, sio 10 tena.
Jiwe kwa 20,000.
Jiwe kwa 20,000. Na naomba tarehe 3 wao wafocus wapate sare tu.
Ulisema hivyo, unajua mambo yakawa tofauti. Tunza maneno, bakisha maneno.
Sijafe. Yanga tunajiamini. Sawa. Yaani tarehe 3 wajitahidi kupata sare.
Sare tu.
Sare tu. Sio lazima watufunge. Sare. Ikitokea wametufunga basi faida yao, wapate sare tu. Mechi ya tarehe 3 ndio mechi ambayo Simba anakuja kucheza akiwa na presha kubwa. Yaani anatamani ashinde ili apunguze gap la alama kuelekea kuwa bingwa. Akifungwa ile kiu ya kuwa bingwa tena inapotea moja kwa moja. Hana tena tumaini la kusema Yanga atafungwa na nani pale mbele mechi 3 mfululizo au 2 mfululizo, ili na yeye ajihesabu yupo sehemu ya wanaowania ubingwa. Sawa? Hiyo mechi ndio Simba anaingia na presha kubwa sana. Na anapoingia na presha ndio anapopoteza matokeo.
Tutajua tarehe 3 siku ya Jumapili kisukari cha nani itakuwa juu zaidi kuliko ya mwenzie, na baada ya dakika 90 tutajua nani anaondoka na alama 3, nani anaondoka na majonzi na nani anaondoka na furaha zaidi. Kumbuka ni mechi ambayo kama alivyozungumza Simba Sports wanahitaji kupunguza gap la alama liliyopo kati yao na Young Africans. Yote kwa yote ni katika kutafuta ubingwa wa msimu wa 25-26. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu alikuwa ni Samuel Mwananchi Kindakindaki, na ameipongeza klabu yake kwa namna ambavyo wameweza kucheza mechi ya kipekee, mechi ya mvuto ambayo imechezeka katika viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar. Niseme tu asalamu alaikum na uwe na wakati mwema.